Naitwa Mwalimu Robert Shempemba kutoka shule ya msingi Gare, lakini pia ni katibu wa maandalizi wa shughuli ambayo inaitwa Lushoto and Bumbuli Teachers Get Together. Jambo letu tumetegemea lifanyike tarehe 20 siku ya Jumamosi, weekend inayokuja. Kwa hiyo ni wito kwa wenzetu walimu ambao ndio waasisi wa jambo hili waweze kukaribia kwa wingi, lakini pia wasijue kwamba sio walimu tu ambao wanaweza kufika kwenye jambo letu. Wapo wajasiriamali wametuomba pia, na wao tumewakaribisha, watakuwepo. Wapo idara ya utumishi watakuwepo, viongozi mbalimbali, lakini pia hata idara ya afya basi tutakuwa nao. Tuko nao sekta mbalimbali, maafisa watendaji wa vijiji, wa kata, baadhi yao tutakuwa nao kwenye jambo letu. Hivyo basi mimi nitoe wito na kuwaomba kwamba katika ule mkeka wetu ambao unaendelea kutrend pale wa michango ya shilingi 20,000, basi angalau uweze kuchangia ili tuweze kushiriki pamoja siku hiyo tarehe 20. Mgeni wetu rasmi ni DC wetu wa wilaya ya Lushoto, ndugu yetu Zephania Sumaye. Huyo ndio mgeni wetu rasmi na ni kiongozi wetu, bado ni mgeni, anatamani akutane na sisi angalau apate vibe na watumishi walio katika eneo hili la wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo usipange kukosa, karibu sana. Katika 20,000 yetu ambayo tunaichangia kama mchango, basi wewe mshiriki utaweza kupata chakula, alafu pia utaweza kupata vinywaji, lakini bado kwenye ile 20,000 kuna asilimia itatoka kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenye mahitaji. Safari hii kwa sababu ni awamu ya pili, wenye mahitaji tumepanga kwenda pale Mponde kwenye kituo cha wenye ukoma ili tuweze kutoa misaada, lakini pia kwenda hospitali ya wilaya ya Bumbuli, pale ni hospitali yetu mpya, angalau hapo tukaweze kuangalia wagonjwa na kuweza kuwapatia mahitaji pale. Lakini pia kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo ile siku baada ya kabla ya kwenda kuona hao wenye mahitaji, basi asubuhi ya saa 12 tutaanza jogging, tutakimbia tukiwepo sisi watumishi pamoja na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya tukiongozana naye. Kwa hiyo ni matumaini yangu tulio wengi tutahudhuria kwa wingi katika eneo hilo, lakini location yetu ya mwisho tukitoka kwenye jogging tutafika kwenye Milinga. Tukifika kwenye Milinga tutapata viburudisho vya muda ule wa asubuhi. Tunategemea supu itakuwepo, lakini pia na mgeni wetu rasmi atapata wasaa wa kuzungumza na sisi katika eneo letu la Kwemilinga. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wenzetu wa walimu ambao ndio waasisi wa jambo hili na watumishi mbalimbali, lakini pia hata wale wajasiriamali ambao walikuwa wanaomba sana, basi milango imefunguliwa, wanakaribishwa kwa kiingilio cha shilingi 20,000 tu waweze kuhudhuria katika shughuli yetu hii ya Lushoto and Bumbuli Teachers Get Together.
Kama alivyokwisha kuzungumza katibu, hii shughuli ya awamu ya pili ni kubwa kuliko ya awamu ya kwanza. Shughuli yetu hii imepitia marekebisho mbalimbali yaliyotokea ambayo yalikuwa ni madhaifu ya mwaka wa jana. Sasa awamu hii ni mpya. Kama alivyokwisha kuzungumza katibu, mgeni wetu rasmi atakuwa ni Mheshimiwa DC, ndugu Comrade Sumaye, ambaye tutakuwa naye katika matukio yetu yote ya siku. Ikumbukwe kwamba awamu iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa Kubecha, alikuwa mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa Kubecha tulishirikiana naye kwa 100%, alisherehesha ukumbini, tulikuwa naye red carpet, tulikuwa naye, aliwafanya walimu wakajisikia wapo amani wakiwa na kiongozi wao. Sasa awamu hii tunaye Mheshimiwa Sumaye, mheshimiwa ambaye kwa oda zake anatutaka tuwe kwa wingi katika ukumbi ule. Kuanzia asubuhi jogging, anasema anayo ya kuzungumza na walimu hawa watakaojitokeza. Kwa hiyo tushiriki naye jogging kwa wingi, tumpe sapoti, walimu tujitokeze, tumuonyeshe kwamba sisi ni walimu, tuna umoja, na nashukuru Mungu tuna mwitikio mkubwa sana kutoka upande wa Bumbuli. Upande wa Bumbuli wameahidi watafika mapema kabla ya saa 12 asubuhi kuungana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sisi wa halmashauri ya Lushoto nasi tuonyeshe mwitikio, tuwe kwa wingi siku ile, tufike mapema. Tutakuwa na uniform, jezi za pamoja za kwenda jogging, tukiwa tuliko sare na mheshimiwa DC. Twende hadi kwa Milinga. Kwa Milinga tukifika, michezo yetu kama ilivyokuwa mwaka jana, tunacheza ile music ya kukamilisha jogging, lakini baada ya hapo kimeandaliwa kifungua kinywa ambacho ni supu, maji ya kunywa. Baada ya jogging watu wataenjoy. Baada ya pale tutapata semina fupi ya fedha. Walimu wanatakiwa Wawe na semina ya fedha. Ifahamike kwamba fedha ndio inayotawala maisha yetu ya kila siku. Kila siku mtu unatumia fedha. Kwa hivyo lazima tupate elimu ya matumizi ya hizo fedha tunazozipata na kuzitumia kila siku. Session hii itasimamiwa na wenzetu wa mabenki ambao tumewalika NMB na CRDB waje kuwa mafasiliteta katika semina yetu hii. Baada ya hapo, kama alivyokwisha kuongea katibu wangu, tutakwenda, mwaka jana tulikuwa Lushoto kuwasaidia wenye uhitaji, mwaka huu tunaangalia wenzetu wa Bumbuli, na ameshakitaja kituo cha wenye ukoma ambacho kipo Mponde, tutaenda kuwapa chochote tulichonacho. Kumbuka hiki kidogo tunachowapa wenzetu wenye uhitaji kinatoka kwenye ile sehemu ya 20,000 yako. Kwa hiyo uwe na faraja mwalimu kwamba unapokea kingi kutoka serikalini, lakini na wewe kati ya kile unachokipokea unakumbuka kuwapa wenye uhitaji. Zaidi ya pale, ikumbukwe tukishamaliza matukio yetu haya ya asubuhi, tunajiandaa na tukio letu kubwa la usiku. Kama ilivyokuwa mwaka jana, Mheshimiwa DC Kubecha alitufungulia live band na walimu walienjoy sana kucheza na mkuu wao wa wilaya live band, na ikanoga kweli. Baadaye tuliendelea na live band, watu walikula kweli kweli chakula mpaka kikarudi kwa mzabuni akawapa waliosalia nje. Watu walikunywa kweli kweli, wale wenzetu wa kulamba walilamba mpaka wakashindwa, wakubeba soda walibeba mpaka nyumbani. Sasa mwaka huu tuna ni mara mbili ya pale ilipokuwa mwaka jana. Wewe mwalimu, hebu njoo ungana na wenzako. Mimi nafikiri ni aibu na ni kitu kinachomnyima mtu amani akiona wenzake wapo kwenye timu wanakimbia mchaka mchaka na Mheshimiwa DC, halafu wewe uko nyumbani unachungulia dirishani. Hata haipendezi. Naomba ungana nasi kwa kutoa mchango wa shilingi 20,000. Katika magrupu yetu kuna tangazo linaloonyesha lipa namba, utalipia pale 20,000 na utarekodiwa kwa ajili ya maandalizi ya tiketi yako itakayokupeleka ukumbini. Lakini ukishindwa kulipa kwa lipa namba, basi kuna namba ya mhasibu wa Lushoto and Bumbuli Teachers Get Together. Pale pia utawasiliana naye, utamtumia na atakuingiza moja kwa moja kwenye mlolongo atakaopatiwa tiketi. Ikumbukwe, wanaowahi wanapewa kipaumbele, anayechelewa anaye anakuwa wa nyuma katika kila kitu. Sasa meza zinaandaliwa mapema pale ukumbini. Meza hii ya watu 10 wa kwanza watakuwa mbele, meza hii ya watu 10 wa pili, meza hii kwa mlolongo huo huo mpaka wale wa nyuma kabisa. Sasa wewe usipange kuwa nyuma, wewe panga kuwa mbele ili uweze kufaidi matukio yote ya ukumbini yaliyoko mbele ya pale. Njoo ufungue live band na Mheshimiwa DC na pamoja na mkurugenzi wetu na mkurugenzi wa Bumbuli na viongozi wetu wa elimu. Ikumbukwe kwamba tutakuwa na watu wengi zaidi kutoka wadau, tunaita wadau wa elimu. Tutakuwa na wenzetu kutoka afya, wenzetu kutoka mabenki, tutakuwa na wenzetu kutoka kila kona, kila kona watakuwa kuungana nasi. Mwaka jana kuna waliotoa maoni kwamba hii ifanyike mara mbili kwa mwaka, lakini baada ya vikao vyetu ya ndani tukaona kufanya hii mara mbili itawachosha walimu kutoa michango mara mbili mbili, lakini hata wale wafadhili wetu wataona kwamba hii haiwezekani. Kwa hiyo mara moja tuitumie kama fursa na tuifanye kwa umakini. Hii imepitia maboresho ya mapungufu ya mwaka uliopita. Kwa hiyo hii ni kubwa kuliko. Usikose mwalimu. Asanteni sana.